Mambo gani haya sasa? Mbona kama sielewi? Yaani nimebaki kizungumkuti. Inavyoonekana huyu baba wala hata muda na wewe hana. Hayupo. Kwa sababu mtu ambaye amekwepo ama anakupenda kweli, eh? Asingetukana ndugu zako ama asingenifukuza namna ambavyo amenifukuza kama mbwa. Yaani kama nimekuja kumchafulia hii kasri yake. Wakati nimekuja kukuona ili tuweze kuzungumza vizuri. Unajua nilikuwa sitaki kuzungumza na wewe wakati dada yangu yuko pale. Angeniona kama mtu wa ajabu vile. Lakini ulichoongea kilileta maana. Na mtu pekee anaweza kubadili haya mambo ni wewe Paula. Una nguvu kubwa sana kama mtoto wa Daudi. Na kama kweli unataka yule kinyangarika aondoke ndani ya hii nyumba. Lakini kama utamwacha pia ni wewe mwenyewe. Mimi nisemeje sasa? Paula, hebu fikiria ni kitu gani unataka. Yule mwanamke ametawala sana akili ya baba yangu. Kila nikijaribu kumwambia baba yangu ama kumfungua macho, baba yangu alioni hilo. Sijui yule anampa vitu gani baba yangu. Yaani hapa nilipo mi mwenyewe nimechanganyikiwa. Nimekusikia namna gani ambavyo baba alikuwa anakufukuza, lakini huyu mzee ana roho mbaya. Sasa hivi nakuelewa. Wakati ulikuwa unanihadisia kuhusiana na huyu mzee, nilikuwa sijaelewa, nilikuwa niko dilema. Najua tabia za huyu mzee, tena tabia zake zote mbovu mbovu. Adela, najua wewe unajua vitu vingi na unaweza ukafanya vitu vingi. Najua wewe ndo ambaye utanisaidia nitoke katika hizi shida za huyu mzee. Nadhani peke yangu mimi siwezi bila kusaidiwa na wewe. Tafadhali dada yangu Adela, nisamee makosa yangu na unisaidie. Paula, sikiliza nikwambie, mimi nakusaidiaje kwa mfano? Nakusaidiaje hata ndani ya nyumba siruhusiwi kuingia? Eh? Huyo mzee Daudi tunamvuta vipi? Tunambeba vipi? Eh? Maanake anaonekana kubebeka habebeki. Na hakuna kitu chochote kinachoendelea kwa mzee Daudi. Anaonekana kabisa kaanguka katika penzi ya yule mtoto. Sijui ni penzi za ndumba, sijui ni penzi la kweli. Mimi sielewi mzee Daudi kavutika nini na yule mtoto. Labda mwenzetu wa dhahabu, utajuaje sie? Sikiliza nikwambie Paula, mimi nakujua vizuri kama unavyonijua mimi dada yako. Atakayeanza kubadilisha maisha ni wewe mwenyewe. Jukumu la kwanza, wewe Paula unatakiwa upambane. Halafu huko kwingine mimi ndo nitakusaidia. Ukishindwa kupambana Paula, nani atakusaidia? Pambana, mimi nitakuja huko nyuma kukusaidia. Dada Adela, natamani hata sasa hivi nimfukuze yule mwanamke, nimfukuzie huko nje. Baba pesa yake akipata, huwezi amini anayeipeleka benki ni yule mwanamke. Yule mwanamke anajua vitu vyote vya baba kuliko hata mimi. Yaani mimi ni kama takataka imetupwa mahali, inasubiri kuchomwa moto. Baba aniambii kitu chochote. Baba hata pesa yake inapokaa sijui. Yule mwanamke namuona tu anatoka na maburungutu. Sasa nikwambie, naweza nikamvizia baba akiwa amempatia yule mwanamke pesa, tukamteka na kuzichukua ili tu kumfanya babangu akasirike. Najua yule mzee anakasirika kirahisi, hawezi kumfukuza huyu takataka. Anaingia sana katika maisha yetu. Angekuwa amekaa pale mnyonge, wala nisingehangaika naye. Lakini tatizo, babangu amekaa sana nafasi yake. Dadi, pole, nimekusikia unagombana. Dadi, ulikuwa unagombana na nani? Na kwa nini unakasirika mpenzi wangu? Hupaswi kukasirika. Sasa baba wa nyumba anakasirikaje? Daudi, nimeshakwambia yoyote anayekuuzi mtupilie mbali na tuendelee na maisha yetu. Hupaswi kukasirika ukiumwa. Alafu Claudia nitafanyaje? Na unaona namna gani ambavyo hakuna anayenipenda. Unajua Daudi, wewe ndo furaha yangu, wewe ndo nguzo yangu. Hata huyu mamangu mwenyewe hajawahi kunijali kama Daudi unavyonijali. Halafu unataka kuumwa, mimi nitaenda wapi? Daudi, tafadhali nakuomba ujilinde, usikasirike ovyo mpenzi wangu. Najua hasira zipo, lakini hasira zako zimepitiliza. Keti dadi. Ni
Nasemaje?
Claudia, kama usingekuwa ni wewe hapa, nakwambia tena, kama usingekuwa ni wewe, nadhani Daudi ningesha kufa. Huyu mtoto nilipoenda kumtoa, nilienda kujitafutia kipindupindu mwenyewe. Huyu mtoto sio binadamu wa kawaida, anataka kuniona mzee Daudi nikiwa nimefukiwa, niko kaburini. Manake watu wanaoniletea katika nyumba yangu, hii ni nyumba yangu mimi Daudi, ni lazima kuwe na heshima. Huyu mtoto sijui kwa nini anielewi, haelewi baba yake ni kipi anataka, baba yake ni kipi hataki. Anaenda kumleta yule kikahaba na kileta hapa nyumbani Adela. Wanataka waje waanze kufanya ujinga wao hapa nyumbani. Hii nyumba sio danguro, hii ni nyumba ya mzee Daudi, nyumba ya heshima, kasri lenye hadhi. Yeye anakuja na yule takataka ambaye nilishamfukuza, anamleta tena.
Dadi, sitaki kukuingilia, lakini Paula ni mtoto wako na ulithibitisha mwenyewe. Na hao ambao wanakuja ina maana ni ndugu zake. Nani atakuwa amewaita? Paula. Kama hutaki waje hapa, Dadi, zungumza na mwanao, kuwa mwazi, mwambie aweze kuelewa. Lakini dadi, ukikaa ukikasirika, haiwezi kuleta maana yoyote. Unajua kabisa wale ndugu zake kwa sasa watakuwa wanamtegemea. Ama tunaweza tukampatia Paula apartment kwa sababu ni mtu mzima huyo, ikawa ya chumba, sebule, choo, jiko hivyo, akakaa huko, mtu yeyote anayetaka kuja kumwona akamwona. Ama dadi, tukampatia ile nyumba.
Ni bora nimpangishie kuliko nimpeleke kule nyumbani kwangu kwengine. Akafanye nini? Akafanye uzinzi. Kwanza nataka aniambie ni nini anataka katika maisha yake, kwa sababu amekaa kama mpira unasubiri kugongwa gongwa na wachezaji. Hana chochote ambacho anawaza, hana maono, yupo tu kama chapati iliyokwisha kuunguzwa. Sasa mimi nitafanya nini? Mtoto mwenyewe ajitambui, hana analolijua. Huyu nitampangishia chumba kimoja, hata kama hakina choo, hakina jiko, hakina, atajua mwenyewe. Aone maisha yalivyokuwa magumu, aone namna ambavyo watu wanapambana, aone namna ambavyo pesa ilivyo ngumu kupatikana. Alafu ndipo akili itamkaa sawa na atajua baba yake nimepambana kuvipata hivi. Aise Samira, nataka niende kazini, kwa hiyo nataka leo upike ubwabwa na dagaa. Dagaa wa jana walizidi chumvi kidogo, leo punguza chumvi, ulimi kidogo ukatike katike kwa chumvi ambazo umeziweka. Tafadhali sana, nataka nile vizuri, kwa sababu kazi ya kupiga debe sio mchezo. Nikikuweka pale, yaani wewe ni lazima tu vijambo vitakuwa vikikupita pra, pra, pra. Unatakiwa ule ushibe. Na ubobo usiniwekee ubobo kama wa kupangusa, niwekee ubobo uliojaa vizuri, ili nitakapokula niwe nimeshiba vizuri, nipate nguvu mume wako ya kukutafutia pesa. Najua unachokitaka ni pesa, na ndio maana nafanya juhudi zote ili uweze kupata pesa. Sawa mke wangu? Na ninapoondoka inabidi uwe na sura ya tabasamu, sio kila wakati umenuna bwana. Ninapokwenda kule, jua mume wangu ameenda vitani kwenda kupigana na ameenda kutupigania mimi na yeye. Umesikia?
Damiano, Damiano, nikuulize, tunakula dagaa kila wakati, ni dagaa tu, hakuna mboga nyingine? Hakuna mboga nyingine nakuuliza? Unajua mimi sijawahi kuona nyama katika hii nyumba, yaani mpaka mimi mwenyewe nikipumua napumua harufu ya dagaa. Hivi Damiano, ngoja kwanza nikwambie, wewe umenioa lini? Umenioa? Mbona mwanaume aliyenioa simuoni? Eh, Damiano, usinione nimekaa hapa kwako ukafikiri eti kwamba ndo nimekuja eti nimefika ndo umenioa. Umelipa mahari wewe? Kuna mtu anakufahamu? Ama tu unataka kusema Samira ni mke wako? Nimekaa tu hapa na kusaidia kwa sababu naona huna msaidizi, lakini usianze kujipa maujiko eti umenioa mtoto mzuri kama mimi, alafu unaanza kuwatangazia na marafiki zako kwamba umenioa. Mimi ndoto zangu sio za kuwa na konda wa daladala. Konda wa daladala mi nampeleka wapi? Eti unapiga ngeta kila wakati, unakuja unanipigia tu kelele eh? Toka zako bwana, waacha kunitia habari za ajabu ajabu, sitaki kabisa kuzisikia hizo habari nikisikia.
Wewe mwanamke yani ni wa tofauti sana. Yaani kila nikijitahidi kufanya juhudi zangu unaziona kama hazionekani vile. Wakati umekaa na hizo dagaa mwenyewe ndo unakula kama vitu gani? Hiyo hela ya nyama, unajua kilo ya nyama ni shilingi ngapi? Lakini dagaa kibaba tu tumeshapata na kula zote. Sikiliza nikwambie Zamira, sitowacha wewe univunjie heshima namna ambavyo unanivunjia. Kama kuna mwanaume ambaye anakutaka wewe, mjusi kafiri, niende huko, wacha kunipigia kelele. Mimi najua mwenyewe kulikalia jiko na kuanza kupika dagaa zangu, manake nakuona utanitoa damu mimi, mtoto wa mwanamke mwenzio. Kila ninapopambana vipi, unaona kama mimi sifanyi juhudi zozote. Unaona kama Damiani amekaa kama vuvuzela, yaani kila wakati anapuliza tu tarumbeta. Sikiliza nikwambie Zamira, mimi ni kijana mtanashati mpaka nimechagua kazi ya kupiga debe. Hujui ile debe lenyewe lina nguvu kiasi gani? Na sio kwamba sikutaka hizo kazi nyingine, Damiani nilizitaka, lakini sikusu.
Sasa Damiano, hayo maelezo unayonipatia unafikiri mimi yananisaidia kitu gani? Unafikiri umeniambia kitu cha maana? Wacha tu nikwambie Damiano, mimi mwenyewe hapa nilipo maisha yangu hata siyaelewi. Alafu nataka kuja kuniita mke wangu, yani niongeze matatizo mengine. Kama unataka kweli kuwa na mimi, yaani miliki vitu vikubwa vikubwa. Unamiliki nini? Ni choo na ndala za bafuni. Alafu nataka kuniambia kwamba eti Damiano, unajua mimi nakupenda, unajua sijui kimepandwa, kimeshuka, napambana. Unapambana nini? Hata mimi mwenyewe sinaweza nikawa tu kondo wa daladala nikapiga makelele 250 250 250 trage jaja. Kwani nashindwa? Wewe si umeona hapo nimepiga kelele? Sikiliza nikwambie, lakini sio kazi ya mwanaume ninayetaka. Nataka mwanaume ambaye anajielewa, mwanaume mwenye mapesa, mwanaume mwenye muonekano mzuri. Lakini Damiani, kila kitu umenyimwa. Wewe nenda tu bwana, kalete makula sife, hata tule tu tusife. Sasa kuna njia gani nyingine? Ni kujipambania.
Sasa ndo nimekuja kuelewa kwa nini wewe upo unatanga na njia. Hakuna mtu yeyote wa kukusaidia, kwa sababu saidiki mwanamke, usitiriki. Nimekusitiri, nimekuweka hapa eh. Nakupa kila kitu ambacho nakitaka. Hizo dagaa ambazo unasema kwamba sio chakula, wapo wenzako wanakula hizo, na nisikufiche kabisa, dagaa ni chakula kizuri sana. Ni madini ya chuma unapata katika dagaa, unalielewa hilo? Najua umeenda shule, lakini unaonekana kama mjinga mjinga, kwa sababu hata vitu ambavyo unavyovizungumza Zamira, nakwambia tena, nakuhakikishia tena, haviko vitu ambavyo vyenye akili timamu. Unaongea upuuzi eh? Damiano, nimekaa hapa namsikiliza mtoto mzuri, lakini kumbe kichwani hamna kitu. Sasa sikiliza nikwambie, nenda kawatafute hao wanaume, wala dagaa zangu siziguse, na nikukute umekaa hapo uone kitu nitakachokufanyia. Nitakanyaga hiyo miguu, nitoe mafuta yote, vidole vibaki kama vimeliwa funza. Unawajua funza wa kijiji wewe? Nadhani hujawajua vizuri. Wacha niende alafu nirudi. Mwanga mkubwa.
Mdogo wangu, na wewe ndo unaingia nini? Mm? Ah, manake leo nimechoka. Vipi hali hapa? Vipi kazi unaionaje mdogo wangu? Umeshaanza kuzoea? Umeanza kuwazoea wenzako? Kwa sababu mwanzoni najua inakuwa ni ngumu. Mazingira mageni, watu ambao unawakuta pale wageni, hujui yupi unaweza akawa rafiki yako, yupi hapana. Kwa hiyo kazi inakuwa ni ngumu kidogo. Vipi kwako? Unaendeleaje? Kazi inasemaje? Kwa sababu pia kazi ambayo umesomea ni kazi ngumu kidogo, na unakutana na vitu vingi, matatizo mengi, watu wanakuja na matatizo yao mbalimbali. Lakini sasa utafanyaje? Ndo kitu ambacho umekisomea, ni lazima ukifanyie kazi. Ni lazima uhakikishe kwamba wale unaowahudumia nao wanaweza kupata ama kukusikia ama una. Pole na kazi sis, pole sana. Kiukweli mwanzoni niliona ni ngumu kwa sababu kila mtu nimemkuta pale ni mgeni na nilikuwa sijui ni namna gani ya kuweza kuanza, lakini kwa sasa hivi tayari nimeshajua. Unajua ukifika mahali unashangaa, yani mtajikuta tu wale mnaofanana mtaenda yani kuishia pamoja. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa pale. Kwa hiyo hainipi tabu sana kama mwanzoni, na changamoto ziko kila mahali, sio katika kazi tu hii ya udaktari, lakini hata wewe dadangu katika ofisi ambayo uko, naamini pia unakutana na changamoto na una namna ile ya kukabiliana na hizo changamoto zenyewe. Kikubwa ni kwamba ni tunafanyaje kazi ama utendaji wetu wa kazi unakuwaje, hicho ndo kikubwa. Lakini dadangu, kwa kweli mimi sina kitu chochote ambacho kinanitatiza katika kazi yangu. Labda wewe sis uniambie kama una tatizo lolote katika kazi.
Nafurahi kusikia hivyo mdogo wangu, unanitia moyo sana. Unajua nikuambie kitu Yasinta. Unapokuwa umemshika mkono mtu, ukaona juhudi zake, ukaona namna ambavyo anafanikiwa, hujui ni raha gani ama ni furaha gani ndani ya moyo unayoipata. Yaani unajisikia kama ni mtu ambaye nawe pia umefanikiwa. Ndivyo ninavyojisikia mimi. Tuachane na hilo. Babu yako amerudi na huyu dada yako mwingine yuko wapi? Manake sijaona mtu yoyote na nyumba imetulia kweli. Manake hawa watu siku hizi wamekuwa nao viguu na njia, wanaacha tu hivyo na wanajua hakuna mtoto tena, ndo kabisa. Kama Sharon anaweza hata sionekane nyumbani wiki nzima, kwa marafiki kwake, sijui wapi. Ha? Vipi, wamerudi wapo? Na je, baba ameshameza dawa? Dada, babu amekula, nimemkuta amemalizia kula, akaniambia kwamba leo anataka apumzike kidogo, ana mahali anaenda jioni. Nikamwambia sawa. Ndo na mimi nikawa nimesimama hapa, nilikuwa nataka niandae chai, nasikia kama kidogo sijisikii vizuri, kwa hiyo nilitaka ninywe chai, then na wewe ndo ukatokea. Kwa Sharon kweli sijamuona, nimemwangalia chumbani kwake lakini sijamuona. Yawezekana labda ametoka. Unajua leo ni weekend dadangu. Sharon hayuko kama mimi na wewe kwamba tunakaa sehemu moja. Sharon anapenda maisha, anapenda kuenjoy, anapenda kutoka na marafiki, lakini mimi na wewe nahisi tumekaa zaidi katika masuala ya kikazi, na sidhani kama tunapata hata muda sahihi wa kuweza kupumzika. Lakini mambo yatakuwa sawa tu dada, kazi zitakaa vizuri, na labda na sisi tutakuja kupata muda wa ku have fun kama wao wanavyo have fun. Na babu namuona sasa hivi ana furaha. Kumbe hata wewe umeona baba kweli, namuona sasa hivi ana furaha, sijui kakutana na nini, lakini mi ninachoshukuru ni kwamba ana furaha, kwa sababu hapo katikati alikata tamaa na vile usaliti wa dada yake na mambo yalikuwa haendi vizuri, alivyopata ajali ambayo ilisababishwa na dada, yaani mambo yalikuwa ni tafrani, alikuwa kama amepoteza matumaini. Lakini sasa hivi namuona babangu ameamka tena. Baba ana furaha, ana tumaini jipya la kuishi, anatabasamu, akija anatutia moyo, anatuambia mambo ambayo hata sisi watoto wake tuliamisi kuweza kuyasikia. Hata wewe unamuona, na nafurahi kama hata wewe umeliona hilo, kwa sababu sikutaka kusema, nilisema nikisema labda mtasema na exaggerate, lakini nikaamua niachane nayo. Kwa hiyo ndo hivyo, babu yako ana furaha, yawezekana amepata mke mwingine, mke mwingine wa kuweza kuishi naye, nani anajua.
Hivi we mtoto umechanganyikiwa? Nilikwambia saa 9 kamili uwe umeamka, kwa sababu unajijua unaenda shule. Hizi kazi unataka umwachie nani? Unataka mimi mamako ndo nije nifanye kazi? Wewe ukiwa wapi? Msomi sana, msomi wa chuo gani ambacho unasoma? Ni hiyo elimu ambayo ya ujinga ujinga ambayo unasoma hata kufaulu kwenye ufaulu. Eti Mary, unataka kunichezea? Unaniona kama mimi mama yako ni mwenda wazimu? Alafu nikuulize, uliongea nini na yule mwalimu mwenda wazimu anaitwa sijui Gabi sijui kitu gani? Mwalimu amekauka, utasema kiazi kilichooza. Eti yaani mwalimu, nakuja shule mimi nimekuja kukufatia ripoti. Ana kazi ya kuanza kunisema ulivyofeli wewe. Mimi ilikuwa inanihusu nini? Nilikuwa kichwani kwako? Ni mimi nilikuwa naandika hiyo mitihani? Nataka nikuulize hilo swali kwa sababu natamani hata nikumeze.
Mama, mimi sijamwambia kitu chochote mwalimu, na bado nasikia usingizi. Mama, jana nimechelewa kulala, nimelala saa 6:30 usiku kwa sababu nilikuwa namalizia kazi. Sina kazi nyingi asubuhi hii, naomba nilale tena kidogo, alafu nitawahi kuamka saa 11. Na kuahidi mama, nitafanya kazi zote vile unavyotaka. Mimi mwalimu Gabi sijamwambia chochote na pia hajaniuliza chochote. Mimi aliniambia tu niwaite wazazi wangu, na ndipo nilipoamua kumwambia baba aende shule. Sikujua kama mwalimu anakusema. Mama, ni kosa langu mimi kufeli, ni kosa langu.
Ni makosa yangu hayo. Naomba unisamee. Naomba unisamee mama.
Mchuro mkubwa wewe, yaani unavyoweka kisura cha huruma kama vile Maua ninakuonea, kumbe mtoto mbaya kama nini, baradhuli mkubwa wewe. Yaani umekaa hapa unaniambia nitaamka saa 11, unanipangia ni nyumbani kwako hapa. Subiri ukiwa mtu mzima, ukiwa nyumbani kwako ndipo upange hicho unachokipanga, lakini kwa Maua hamna hilo, utafanya kazi. Nasikiliza nikwambie, haijalishi huko shuleni unafeli wala kitu gani. Kwanza ninachotaka ndo ufeli, ili uje ukalishe matako hapa. Una faida gani wewe? Tunalipa ada ya nini? Baba yako anajikaza alivyokuwa na sura mbaya kama ya kwako. Eh? Mnafikiri mimi nimefurahi sana unavyoenda shule? Natamani ukae hapo usafishe miguu yangu, kwa sababu hiyo ndo kazi unayoweza kufanya. Navyomvumilia baba yako, navyoona kichefuchefu atakuwa naye, sina njia nyingine, ni zaidi ya wewe utanifanyia.
Mama, kama baba amekukosea, kwa nini usizungumze na baba? Yakaisha. Mama, kiukweli mimi sina makosa yoyote. Mama, mimi unanilaumu tu bure. Makosa ya baba hayawezi kuwa ya kwangu. Mama, tafadhali, nafeli shuleni kwa sababu unanipa kazi nyingi. Nalala kwa kuchelewa, naamka mapema. Nikifika shuleni nakuwa na usingizi mama, nakuwa nashindwa kusoma. Tafadhali mama, usiniadhibu. Ndoto ya mama yangu kabla hajafa ilikuwa ni kuniona mimi nimefanikiwa. Alijitahidi sana niweze kufika mbali, lakini bahati mbaya kansa ilichukua maisha yake. Mama, naomba nitimize ndoto ya mama yangu.
Nahisi we Kima hunijui vizuri. Ndoto ya mama yako, unamwona mama yako hapa ama nimekaa kama kivuli cha mama yako? Nini kilimchukua? Kansa? Kansa ama ukimwi? Manake sielewi. Baba yako mwenyewe namvumilia tu kwa shida zake, alafu nakuja kunieleza matatizo ya mama yako. Nilimuua mimi? Nilimletea hayo magonjwa? Mtoto, tafadhali sana usiniletee uchuro. Hizo shida za mamako, angetaka kutimiza ndoto zako, angeendelea kuwepo hapa, akakaa na huyu mwanaume ambaye haeleweki, mwenye kichwa kikubwa utasema tanuru la mkaa, eh? Akaniachia mimi matatizo yake. Mwanaume ana vidole vinene utasema sijui kitu gani. Namvumilia tu, hata uwezi kukaa naye mbele za watu ukasema niko na mume wangu, ni takataka tu. Alafu naniambia kitu gani? Mtoto, tafadhali sana, sikuzaliwa na kwenu wala nini, usinile.
Nasikia usingizi, lakini sasa nitafanyaje? Lazima nifanye hizi kazi kabla sijaenda shule. Mama Maua hana huruma na mimi. Mama, uko wapi mama yangu? Watu wanasemaga hata mtu akisha kufa huwa anakutizama kwa mbali kidogo. Ina maana mama anioni ninavyoteseka? Ina maana mama anakubaliana na haya ninayofanyiwa na Maua? Kifo ni siri, siri kubwa sana ambayo hakuna mtu ambaye anaijua zaidi ya Mwenyezi Mungu. Hata nikikaa nikalia, tayari mamangu alishaondoka. Sina namna ya kuweza kumrejesha. Inabidi nikubaliane tu na matakwa ya Maua, lakini itabidi nipambane nitoke katika hizi taa. Hivi Maimuna, nikuulize, unanitafutia nini lakini? Unanitangazia kwamba mume wangu, eti mume wangu anataka anakutongoza wewe. Akutongoze kwa uzuri gani uliokuwa nao? Maimuna, Maimuna, tafadhali. Tena tafadhali sana. Usinitafute kriki ukataka kunisoma kama vile unasoma kitabu. Tena kitabu yenyewe cha stori ya kutisha. Manake mie natisha dada. Shoga wa mtaa. Vipi tena? Nasikia unanitangaza kutwa kucha mdomoni. Unanitangaza mie. Unamtaka mume wangu sana? Unamtaka mwalimu weye? Naona kwamba unataka sasa nafasi niliokaa mimi nye inawatia kizungumkuti.
Kwa sababu sio wewe, sio dadako, sio mwenye mume pale, sioni mwenye mume. Kambangwa mnamtaka sana wewe na dada yako. Mwamtakia nini mume wangu? Eti afadhali kwanza nimekuona, uniambie kabisa wamtakia nini. Hebu subiri kwanza, nisubiri kwanza, mapepo kabla hajapanda. Subiri mapepo kabla hajapanda. Namtaka mume wako wewe? Nani kakwambia mimi namtaka yule mwanaume kaka kama sanamu? Sanamu lenyewe la kuchongwa, hata sio la kuchora. Manake la kuchora shoga yangu, hata ukilichora basi unaweza ukalitilia nakshi nakshi. La kuchongwa kabisa, watoboa mimacho, watoboa kichwa, tena sanamu lenyewe la kutisha. Vipi bibi we, nimtake nani? Kambangwa yule eh? Ha, nyuma aendi, mbele aendi, haonekani wapi yupi, sijui kama mwanaume, sijui kama mwanamke, hajulikani. Mwanaume anakula wanafunzi wa shule, mie bwa nini? Nataka laana mie? Sikiliza nikwambie shoga yangu, pale huna mwanaume, una kikorokoko. Yaani pale kama jogoo jogoo mwenyewe kuwika wika sana mpaka nyumba za jirani. Toa mchoka, hana masaa ya kuwika. Huyo mwanaume wako alikuja kwangu mwenyewe, anakuja kunifuata, ananitongoza. Maimuna mie simtaki. Mwanaume mchafu kama kitu gani bwana? Mie wa nini yule? Maimuna, Maimuna, Maimuna nini? Eti mwanaume wangu anakutaka? Kambangu akanifuata mwenyewe kaniambia wewe ndio ulikuwa unamtaka. Alafu unaniambia kwamba Kambangu anakutaka. Maimuna, unanitafuta nini la jamani wewe? Unanitafuta tugawane majengo? Wanitafuta wewe ukalazwe hospitali ama mochwari? Eh? Mimi niende gerezani? Maanake Maimuna najua huniwezi, chezo uziwezi, dundo uziwezi. Mie dundo zangu nazijua vizuri. Unataka kusema nini? Eti Kambangu anakutongoza. Mama yangu we, natamani watu wangekuja hapa tujaze mtaa. Hivi Maimuna una akili timamu? Eh? Kambangu anaweza kaja kaniambia mimi mke wake kwamba wewe ulikuwa unamtaka? Maimuna, sikiliza nikwambie, na wajua wanawake kama nyinyi ambao hamna wanaume, mnasubiri wanaume za watu ndio mje mtembee nao. Maimuna, kwa nini? Kwa nini unataka kuniingilia katika ndoa yangu? Kwa nini unataka kunichafulia? Eh? Yaani na wewe unataka uje uingie mahali ambapo amepita kriki? Sikiliza nikwambie, ama zangu ama zako. Hakuna kitu chochote utakachokipata kwa Kambangwa. Kambangwa ni wa kwangu mimi. Tulia kwanza. Tulia kwanza nikwambie. Amesemaje? Yule bwana ananinuka mdomo anasemaje? Kwamba mie Maimuna namtaka. Ah? Yaani mimi Maimuna ndo namtaka yule bwana. Huyu bwana sasa nahisi ana mapepo. Huyu mume wako nahisi ana mapepo. Na pepo lake nakwambia litakuwa la kulogwa hilo. Yaani mimi nimtake yule bwana. Eh? Kambangwa. Kambangwa yupi? Yuko wapi? Mbona simuoni hata Kambangwa mwenyewe? Eh? Mwanaume na sura mbaya kama ukwaju uliooza jamani. Nampeleka wapi mimi? Nataka nimuone, nikutane wewe na mimi na huyo Kambangwa. Nione sura yake itakavyoshuka kama lile dekio la mochwari. Maanake sitaki kunichanganya. Naona kama ananichanganya sana. Naona kama yani kuna mahali ambapo anafika ananigusa, yani ananigusa ubongo. Halafu wewe dada yangu, mdada unajidai mrembo kuliko watu wote mtaani. Mbona ukaangukia kwa ule bwana? Bwana kafanana na majivu, tena majivu ya kuchoma taulo za kike. Upo bi. Wewe umenifuatia nini hapa? Kwani unioni kwamba mimi nasoma? Yaani mpaka uje usimame pembeni yangu. Unakitaka kitu gani we mwalimu? Mbona unanitafuta sana ati? Sijui dunia inanielewa jamani, kwamba huyu mwalimu ananitafuta. Subiri kesho tutaenda kuelezana vizuri kule mahakamani namna ulivyokuwa unanibaka. Mwalimu mbakaji kama nini wewe? Na bado tena unataka kumbaka mtoto wa Grayson. Yaani mimi jamani, sikinde. Sikinde jamani, nimebarikiwa jamani mpaka mwalimu anataka kunibaka. Mwalimu hili bakaji. Mwalimu, hebu niache nisome. Unajua mimi nimetumwa shule hapa nije nisome. Na masomo yangu ndo kitu cha kwanza. We mwalimu unakuja kama yani digidigi, kama nakuona sikuoni vile, kama mchezo wa kupata potea, yani kama vile unabeti. Mwalimu nishakubeti na ndugu yangu nishakupoteza. Sasa unataka kitu gani? Manake sio kusimamia, umekuja kuniloga wewe. Mie silogwi, kitovu changu kimetupwa huko baharini, hata mwenyewe sikukiona.
Yaani wewe, nikwambie tu vizuri, ni kwamba unajibebea dhambi, unajibebea dhambi, hata sikukugusa hata kidogo. Eti nikuulize. Yaani umeamua kunibebesha mimi matatizo. Umeamua kabisa mimi nifukuzwe shule. Umeamua mimi niondoke hapa shuleni. Ina maana Kambangwa, umeona ni mwalimu ambaye nisiyekuwa na umuhimu. Sikiliza nikwambie, we Sikinde, nani asiyejua wewe unakuja kwa ajili ya kutega walimu? Wakati mwingine unakuja, yani namna unavyotikisa iko kiuno. Ni mwanaume gani ambaye ni rijali anaweza akakaa akavumilia? Basi nimesema nimekosa Nisamee hayo makosa, siwezi kurudi nyumbani, mke wangu namjua, hata nikaanga kwenye mafuta. Sikiliza nikwambie, mimi niko tayari kukupa mia mia mpaka utakapomaliza. Hata kama umekosa, nitafumba macho na kusaisha.
Kambangwa, nahisi kama we babu umezeeka sana. Nilichokuwa nakitaka mimi sio tu kwangu mimi Sikinde. Nimekuona hiyo michezo, nimesikia malalamiko mengi kwa wanafunzi wengi, na michezo yako ni michafu. Unakumbuka ule mwanafunzi ambaye ulimpatia ujauzito na ukammezesha vidonge vya kutoa mimba kwa lazima? Unamkumbuka? Mm? Ama nikukumbushe jina, alikuwa anaitwa nani? Salima. Unamkumbuka Salima weye? Haya mwalimu Kambangwa, nikuulize, unakumbuka ule mwanafunzi uliyemkamata kinguvu ukiwa unamsaishia mitihani? Eti mwalimu, halafu ukamfanyaje? Ukamtumia bila matakwa yake na ulimgeuza sehemu ambazo hazihitajiki. Eh? Mwalimu, unataka niendelee mauchafu yako yote uliyoyafanya? Mwalimu, nina ushahidi wote ka ukijua hilo. Na nikisema kwamba Sikinde nimeamua kuwasaidia watoto wengine, nasema hivi, nimeamua kuyavaa mabomu, wacha yalipuke. Kambangwa, huna jipya. Hebu toka bwana mchafu.
Ina maana Sikinde huwa mnakaa mnanijadili, mnanijadili. Wacha nikwambie, hao wenzako wanakupeleka tu kwenye moto ambao hutoweza. Hao wenzako wanakudanganya Sikinde, nikwambie tu kweli, wanakudanganya Sikinde mama, utaingia katika matatizo makubwa. Mimi Kambangwa unavyoniona naweza nikafanya hivyo vitu unavyotamka katika mdomo. Yawezekana umepewa kithibitisho kama wewe ulivyotoa cha uongo. Unaaminije kama wewe wache kudanganya? Eti Sikinde, sikiliza nikwambie, hao wanafunzi wajinga wajinga, achana nao. Ni kweli nilipitia wawili watatu, lakini walitaka wenyewe, sikulazimisha wala kumshika mtu mashati. Ni kweli Kambangwa anaweza nikawa na miemko mikubwa, kwa sababu wanafunzi wengine jamani ni wazuri. Sasa tunakataaje? Lakini nikwambie tu kweli, nisamehe Sikinde mimi jamani.
Hebu toka bwana, toka, wacha kunieleza upumbavu wako bwana. Eh? Mwanafunzi wa watu ukaenda kumtoa mimba. Eh? Umempa madawa ya kutoa mimba, mimba ikatoka vibaya. Unajua mwanafunzi wa watu umemharibia kizazi wewe, hata kuja kupata tena mtoto. Unajua Salima hata kuja kupata mtoto. Hebu Kambangwa, toka bwana, toka, usije ukanitia kisirani sasa hivi nikapiga yowe jingine nikachana nguo nikasema unanibaka kweli. Kambangwa, tafadhali sana usinitafute tena, kaa mbali na mimi. Mwalimu mshenzi mchafu kabisa wewe, na walimu kama tabia yako wewe. Hao walimu wote wanatakiwa wachomwe moto, sio walimu wa masekondari, sio walimu wa primary, sio walimu wa mavyuoni. Walimu mmekuwa wengi wajinga wajinga sana siku hizi. Sikatai kwamba wapo walimu ambao ni wazuri, wenye nidhamu nzuri, wanafundisha watoto vizuri, wako wengi tu, lakini walimu pia kama wa design yako wapo. Nataka nikomeshe hii tabia sasa. Ondoka, ondoka, sijui unanielewa.